Mheshimiwa Naibu wa Rais, Gavana wetu, Seneta wetu Mandago, Women Rep wetu Boni Shollei, wachungaji ambayo wako hapa, watu wa Matharu, Ngai nĩ mwega na hingo ciothe. God is good. Na mnajua tuko kanisa, niinueni mkono ya Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yangu naibu wa rais yatakuwa machache sana, sababu mimi ni mzee. Sitaki kuongea mengi kama huyu msichana yangu anaitwa Waruguru, huyo tumekubalia yeye, na mimi ni mzee. Mheshimiwa naibu wa rais, mimi si mgeni hapa. Mheshimiwa naibu wa rais, ningekuja mapema, lakini nina mgonjwa ambaye amegonjeka kansa. Ningekuwa wa kwanza kuja hapa, nilikuwa nashughulikia yeye. Naibu wa rais, mimi nimezaliwa hapa Kipkurere Forest, hapa chini tu. Alafu mwaka wa 69 nikaenda upande wa 64 inaitwa Eldoret. Kwa hivyo mimi si mgeni hapa. Yangu naibu wa rais ni kukukaribisha tena hapa nikiwa kiongozi ambaye mlinipea kazi niwe mjumbe wa Rift Valley ya kuangalia hawa watu yetu. Hawa watu yetu ni wazuri na wako sawa upande huu. Mwaka wa 1992, 97 na 2007 tulipata shida, na kweli wakati tulipata serikali ambayo ilikuwa inaongozwa na Uhuru Muigai Kenyatta, alafu ikaongozwa na naibu wa rais pamoja na wewe, hatujapata shida yoyote ya kikabila hapa, tunakaanga kama madugu na dada. Kitu Mheshimiwa naibu wa rais, ningeomba wewe mkiwa na rais, sababu tuko na chama yetu ya UDA, tuko na serikali yetu, sababu hii ni serikali yetu. Hatuwezi kusema hii serikali ni ya ODM, hii serikali ni yetu. Naibu wa rais mkiwa na rais, na nilisema hayo wakati tulikuwa upande wa Moiben au Iten, sababu kuna maredio siko na hii wananchi wote unaona wana masikio wanasikia. Hata ukiona wananyamaza namna hii wanasikia iko vitu hapana enda mzuri. Tusijidanganye, tutikehenie, kuna tumaundu kidogo kidogo. Naibu wa rais, ningeomba mkiwa na rais muite vijana wetu, muite watu ya chama yetu, tuingie kwa nyumba moja, tuingie kwa hema, tuite mkutano wa wajumbe wa UDA, tutengeneze nyumba yetu mahali iko makosa kidogo kidogo, sababu singependa mimi nikiwa mzee na nikiwa kiongozi wa UDA kuona mambo yetu ya nyumba ikipelekwa nje. Hatuwezi kusema mambo yetu ya serikali yetu kwa barabara, hatuwezi kusema mambo yetu ya chama yetu kwa mikutano, hatuwezi kusema mambo yetu ambaye tumekosana kidogo kidogo kwa mikutano ya hadhara, na ni mambo machache, pengine ni makosa dogo dogo tunaweza yatatua tukiwa pamoja. Ningeomba Mheshimiwa Naibu wa Rais, tutajaribu tutafute wasee, watu ya kanisa, hii vitu dogo dogo yote turekebishe. Kwa hayo Mheshimiwa Rais, hapa tuko jamii ya Wakalenjin na jamii ya Wakikuyu, na hakuna vita yote tunaye hapa, na tungependa matata. Kana mukugate andu a nyumba muri okuo o wega, turenda thirikari ĩno itũ ya Mheshimiwa Rais William Ruto mena Rigathi wa Gachagua manyitane na gĩkwata kĩ tukorwo twĩ kĩndũ gĩkĩ, no Rigathi hau na ithuĩ twĩ hau, maũndũ mothe nĩme. Ngai witũ amũrathime. Asanteni sana.
Hiyo makofi kweli inatosha mzee Wainaina. Na mmeambiwa saizi mjifunze kusema asante, na ni kama hamkusikia mahubiri. Makofi tena. Bas, atakayefuata ni ndugu yangu, jirani yangu, rafiki wa karibu, Mheshimiwa Cherorot kutoka Kipkelion East.
Kaunti yetu ya Kericho, na ni jirani hapa Timboroa, tunapakana na yeye. Karibu salimia kanisa. Mheshimiwa Cherorot, makofi kwake. Wale watu wa Bishomuge mnamjua yeye pale Tendeno, Bishomuge, Subukia, hapo ndio tunasaidiana naye kufanya hii kazi. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa CPA, Mheshimiwa Makamu wa Rais,